Hala wadau, huyu ni dada yetu anajulikana kama Damaris Syokau Musyimi. Alienda Saudi Arabia 2013 na kutoka 2013 mpaka leo amecommunicate na familia yake mara moja, na ni bahati tu msichana Muganda alienda kutembea kwa hiyo familia ndiye akaweza kucommunicate na familia yake. Hajailipwa mshahara, hajaitoka nje, amefungiwa tu hivi, yaani amefanywa mtumwa, ako kwa jela na yeye hajakosea mtu yoyote. Team Strong, nataka kila mtu saizi asimame. Tunataka kuona serikali ya Kenya ikichukua hatua. Mr. Alfred Mutua, uliahidi kwa Kenya ya kwamba utaprotect wasichana wote wenye wanafanya kazi ya nyumba Gulf. Ndio huyu mmoja na kuharibu kabisa, ametoka Ukambani kwenyu, miaka 10 amefungiwa kwa nyumba bila mshahara, bila chochote, na tunasema tuko na serikali yenye imepatia watu kazi wasaidie wasichana wetu, na wao wamepewa kazi kusaidia wasichana wetu, they are doing nothing. Mr. Alfred Mutua, tunataka kuona ni nini utafanya kurescue Damaris. Tuko na Ministry of Labor, tuko na National Employment Authority, tuko na Foreign Affairs, lakini kuna Mkenya amefungiwa kwa nyumba miaka 10 na Mwarabu. Myahudi anafungia msichana miaka 10 aje? Tunataka kuona ni nini Alfred Mutua atafanya kuhakikisha ya kwamba Damaris amerudi nyumbani salama na amepata haki yake, mshahara yake yenye hajalipwa alipwe. Si kurudi nyumbani peke yake, ni kurudi nyumbani na pesa yake. Tunataka justice for Damaris. We are demanding it. Hatukuji kuubembelezana. Tunataka Damaris apate haki yake, kwa sababu ni sisi tumewaweka kwa hiyo ofisi, mnalipwa na pesa yetu. Kwa hivyo ni wajibu wenu kutushughulikia. Tunataka kuona ni hatua gani mtachukua. Na agent wake anaitwa Maina. Nimempigia simu amekataa kushika. Maina 0717 010 602. Maina, wacha nikuambie chako kiko kwa moto. Maina, kabla hata sijaanza na wewe, anza kushughulikia huyo madam, kwa sababu by the time nitaanza na wewe, wewe utanichukia.
Watu waliishi kujua amekufia Saudi na maybe ametupwa na Waarabu. Kumbe alikuja huku vile alielezea, alikuja huku kwa hiyo nyumba akapewa kitu akasign. Then after kusign walichukua vitu zake zote, kuanzia simu, kuanzia passport, kuanzia everything. Huyu mwanamke ameishi for those 9 years bila simu, bila kulipwa. Hizo miaka zote zinaelekea 10 saa hii, alipwi, ana simu. Guys, huyu mama ni mtu amezaliwa 1966. Guys, 1966. You guys tell me. Mtu wa 1966, hata serikali tafadhali, tunataka usaidizi, huyu mama atolewe Saudi. Today guys, huyu mama alikuja hivi huku akifanana hivi. You can see hapa alikuwa kasichana, alikuwa mtu myoung. Saa hii ndo huyu. Unaona venye amezeekea kwa nyumba ya Mwarabu. Amezeeka kabisa kwa nyumba ya Mwarabu guys. Na ni kazi anafanya, halipwi. Mateso ni yale yale you guys. Agent ameenda kutafutwa na familia yake. Huyu agent anaitwa Maina. Ameenda akatafutwa na familia yake. Agent akasema aache kusumbuliwa. Alikuja huku bila shida yoyote, naona hata saa hii anasemekana ako na shida ya macho. Like you guys, Serikali yetu hata kama surely sometimes serikali inatreatingi sisi watu wenye tuko Saudi as if tuliacha Kenya kama tumeuana. If utaona hii video tafadhali make sure umeshare. Tunataka Damaris aweze kusaidika. Namba za boss ziko, but hatuwezi peana namba za boss saa hii. Manake tukipeana saa hii, yule Damaris ako kwa ile nyumba, hatujui watamfanyia nini, and then Damaris hana simu. Muganda mwenye alienda kwa ile nyumba akamuona, yeye ashatoka kwa hiyo nyumba juu alikuwa mtu amechukuliwa kibarua ya wiki moja. Hii ya kusafisha wakitayarisha Ramadhani kusaidiana, alikuwa amechukuliwa tu kibarua ya wiki moja ule Muganda. Akaenda kwa ile nyumba akapatana na ule mama, then mama akamwelezea kila kitu. Hizi picha mnaona hapa ni Muganda alimpiga. The information ni Muganda amepeana. But tunataka tujue vile anawezasaidika guys. Team Strong. If only tuta make hizi hii story ya huyu mwanamke itrend. Ukipata mtu amepost about Damaris, hebu make sure you share the video, tag anybody mwenye unajua anaweza saidia huyu mwanamke arudishwe Kenya, watoto wake wamuone, because people walijua, watu everyone kwao aliishi kujua huyu mwanamke alikufia Saudi. Last week ndo wamejua kumbe ako uhai, but amezeeka guys, amezeeka, amezeekea kwa nyumba ya Mwarabu with no payment, alipwi.
Halipwi na hatujui ni mambo ya mangapi anapitia kwa hiyo nyumba. Alikuja huku mtu akiwa myang, amezeeka, amezeeka, kazi ni ile mingi anafanyishwa na alipwi. Imagine guys, 9 years. Hata kama you guys wa hii story iko painful guys. 9 years umeweka kwa mtu 9 years na ulipwi. Wenye mumeona hiyo story nilipost about Damaris, you guys, we have to come through for that lady. Team Strong, tunafaa tupige kelele kwa media hadi huyo msichana mwanamke asaidike. Alitoka Kenya 2013 till today mtu alipwi. Last time kupiga simu nyumbani, nimeongea na familia yake ikaniambia that the last time alipiga simu nyumbani alisema that boss hamlipi, na akisema anataka kuenda Kenya, boss anamwambianga apeperuke. Na hiyo time alipiga simu kutumia simu ya Muganda mwenye alikuja kwa hiyo nyumba kufanya kibarua ya siku moja. So guys, tunafaa to come through for this lady. Namba ya boss iko, but siwezi toa namba bado kwa public juu hatuna backup inaweza okoa huyo msichana. Naweza peana namba, boss apigiwe, asubuliwe, then mwanamke wa wenyewe aende up kuuliwa. So guys, we have to share the story. Aki ni sad sana mtu kukaa kwa nyumba from 2013 till today na alipwi na aongei na watu wao.
Hala hala wadau, so leo nimefanikiwa kuongea na huyo Maina mwenye nasemekana ni agent wa Damaris mwenye Susan ameweka namba yake, na huyo Maina amesema ye kitu ya kwanza haitwi Maina, na amesema ye akupeleka Damaris Saudi Arabia kwa sababu 2013 alikuwa shule. But kitu imenichanganya ni amesema yes si agent but ako na agency. So hapo ndio sikuweza kuelewa vizuri. So ndio tuweze kupata ukweli na tujue ni nani tuna attack, ni nani tunakuta. Mi nilikuwa na request Susan akame up na more information kuhusu Damaris, ni nani alimpea hii namba ya huyu Maina na apeane namba ya sponsor, kwa sababu huyu Maina amesema ako ready kufanya follow up, ako ready kufuatilia na kuhakikisha huyu Damaris amerudishwa nyumbani. So swali yangu kubwa ni kama huyu mtu si agent, kwa nini afanye follow up? Unaona, kwa nini aseme yeye si agent na ako na agency? So unaona, I make sense, but kabla hatujakuja na uamuzi, wacha tukue kwanza tuko sure ni nani tuna attack, ni nani tunakuta. So mi na request Susan apeane more information kuhusu Damaris ndio tujue Damaris atasaidika aje, ni nani alimpei namba ya huyu Maina na atupatie namba ya sponsor, ndio tuanzie hapo. Lakini bure hivyo tutakuwa ni kama tuko kwa giza kidogo, kwa sababu huyu jamaa ameseruka. So lazima tukuje na evidence ya kumwonyesha kweli ni wewe ndio ulipeleka Damaris, wacha kutudanganya, kwa sababu anaruka, but tunastahili kuwa tuko na ushahidi ya kutosha ya kumkuta, tumwambie wewe ndio ulimpeleka. So Susan, come up na more information kuhusu Damaris ndio tuweze kufuatilia hii nini kwa karibu.